Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Ali Makwiro, ni mratibu wa Jamii Mpya ya Vijana Tanzania. Sipo peke yangu, tupo na kamati kuu yetu, tupo na katibu wa Jamii Mpya ya Vijana anaitwa Ramadhani Asmani, tuna mjumbe Bisandra, tuna Agnes mjumbe, Margaret mjumbe, Shauri mjumbe, tuna Agnes makamu mwenyekiti, tuna Catherine msaidizi wa katibu, na mwisho kule tuna Dr. Mudi ambaye ni mjumbe. Kwanza awali ya yote ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutufanya hadi sasa hivi tuna afya bora, kwa sababu ni ukweli usiopingika tunaishi kwa neema zake yeye. Lakini pia ningependa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kukubali kuja kutusikiliza sisi. Mmekubali kuja kupoteza muda wetu kuja kutusikiliza sisi ambao tunataka kuambia umma wa Tanzania. Na hakika baada hapa mtaenda kuhabarisha vyema. Ndugu waandishi wa habari, Jamii Mpya ya Vijana ni kikundi cha vijana ambao wazalendo tunaamini katika falsafa za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ni kikundi ambacho kiliasisiwa mwaka 2018 ambapo tulifanya uzinduzi ilikuwa mwezi wa 9 mwaka 2018, na baada ya hapo tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali ya kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya masuala mazuri yanayofanyika na serikali. Tulishazindua kama tulivyosema, lakini pia tulifanyaga kongamano kubwa tu la elimu, afya na malezi katika ukumbi wa Sabasaba PTA mwaka 2019 na mikutano mbalimbali ya waandishi wa habari. Tumewaita hapa, kitu cha kwanza kabisa, kwanza kuintroduce, kuileta kwenu kampeni yetu mpya ambayo inaitwa Mama Yangu Nchi Yangu. Kampeni hii ni mpya na chanzo chake kimetokana na aina ya mfumo tuliokuwa nao kwa sasa. Kama mnavyofahamu, ndugu waandishi wa habari, kiuhalisia sasa hivi nchi yetu inaongozwa na rais mwanamke, mwanamama. Na hii haijatokana na labda upendeleo au vipi. Kiuhalisia mwanamke ameumbwa ni kiongozi, hiyo inafahamika. Kuanzia majukumu aliyokuwa nayo katika ngazi ya familia, ikiwemo kubeba ujauzito hadi kujifungua mtoto, kumlea mtoto hadi anafika kuja kuwa raia mwema, aidha kusimamia majukumu ya familia. Hiyo inafahamika yote, ni inaonyesha wazi kwamba mwanamke ni kiongozi. Lakini pia ukiacha malezi tu ya familia, mama ndio mshauri wa familia karibia familia zote nchini. Hivyo basi kiasili mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuongoza, na hii yani tangu mwanzo kiuhalisia mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuongoza, isipokuwa mfumo dume uliokuwepo ndio uliowafanya wanawake waonekane kama sio watu wafanyaje wa kuongoza. Na inafahamika kabisa kwamba mwanamke ndio shingo na baba ni kichwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ujio wa Rais Samia Suluhu unabeba maana halisi kwamba ya mama yangu nchi yangu. Ndugu waandishi wa habari, ni ukweli kwamba usiopingika wanawake wanaweza. Pamoja na kwamba rais ni mwanamke ambaye anaongoza vizuri katika nafasi yake, pia tunashuhudia wanawake mbalimbali ambao wanaofanya vizuri. Kwa mfano ukiangalia kwa sasa hivi wizara zote nyeti katika nchi yetu zinaongozwa na kina mama. Ukianzia wizara kubwa, wizara mama ya TAMISEMI, ipo pale dada yetu Ummy Mwalimu. Lakini pia ukija wizara ya elimu ipo mama yetu Ndalichako, wizara ya mambo ya nje alikadhalika na wizara ya afya ambayo ipo Gwajima. Sasa kupitia fursa hii ya nchi kuongozwa na rais mwanamke na wizara nyeti zilikuongozwa na kina mama au wanawake, sisi Jamii Mpya ya Vijana tumeona tutumie loophole yote, tutumie nafasi hii Kuyaainisha au kuyavumbua matatizo mbalimbali yanawakabili wanawake, matatizo mbalimbali yanawakabili wasichana wa Kitanzania, tuyavumbue na kuyatafutia suluhisho. Sasa ukiacha hiyo introduction ambayo tuliwapa kuhusiana na mamangu nchi yangu, ndugu waandishi wa habari, tunapenda pia kuchukua nafasi hii kuzungumzia masuala machache ambayo kwa namna moja au nyingine yanaendelea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kama mnavyofahamu, miezi kadhaa iliyopita nchi yetu tulimpoteza rais wetu mpendwa ambaye aliondoka ghafla, na wakati anaondoka huu ugonjwa wa corona aliuacha katika alishawahi kusema kwamba corona imegundulika chanjo, lakini chanjo kabla hajakuja Tanzania alishauri kwamba watafute wataalamu waipitie ile chanjo waangalie kama je inakidhi vigezo vya kuileta Tanzania. Kabla hajafikia huko, mzee wetu alifanyaje? Aliondoka, Mwenyezi Mungu alimchukua. Sasa mama alipochukua kijiti chake, na yeye alianzia pale, aliunda tume ya kuzichunguza zile chanjo, na tume ikafanyaje? Ikamletea majibu, ikaja kajiridhisha, akaona zile chanjo zinafanyaje, zinafaa kwa ajili ya Watanzania, na ndivyo akapitisha kwamba chanjo zitumike Tanzania. Kama kiongozi namba moja alitumia muda wake, alitumia siku yake kuja kuchanja mbele ya jamii ili kuhamasisha Watanzania wengine wafanyaje, wachanje. Na alifanya hivyo, waandishi habari mnafahamu. Baada ya kuchanja sasa, cha kushangaza sasa, kuna baadhi ya viongozi ambao wengi wao wamo katika mfumo, sasa hivi na walikuwepo katika mfumo uliopita, wanataka kutumia kivuli cha rais aliyopita kutaka kuja kufanyaje, kumuumbisha mama kwenye hili swala la chanjo. Sasa basi, sisi jamii mpya ya vijana, kutokana na umuhimu wa hii chanjo ya corona, kwa pamoja tunamuunga mkono Rais Samia Suluhu, na katika kudhihirisha hilo, kesho mkoa wetu wa Dar es Salaam unafanya tukio kubwa sana la kuzindua uchanjaji katika mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tutaungana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wana Dar es Salaam wote katika kumuunga mkono Rais Magufuli. Hata kuingia madarakani alishatoa mwongozo. Kwa sasa hivi alizungumzia kwamba swala la katiba kwanza likae pembeni, tuangalie issue ya kujenga uchumi. Huo ndio mwelekeo wa mama na huo ndio mwelekeo wa Tanzania wengi kwa sasa hivi. Mtafahamu kwamba tulikuwa na changamoto kubwa ya ajira, tulikuwa na changamoto kubwa ya watumishi kupandishwa madaraja, tulikuwa na changamoto kubwa ya watumishi kutolipwa maslahi yao. Hizi zote zilikuwa zinaathiri uchumi wa Tanzania kwa namna moja au nyingine. Sasa mama ndani ya siku 100 za kwanza tangu aingie madarakani, katika kuthibitisha ile kauli yake kwamba anataka kukuza uchumi wa Tanzania, alifanya mambo yafuatayo kuhusiana na kwanza, alipandisha watumishi zaidi ya 900,000, aliwapandisha madaraja ndani ya miaka 100. Ikumbuke kwamba ndani ya siku 100. Lakini pia katika kuwapandisha hao watumishi zaidi ya 900,000, zaidi ya 90,000, ametumia zaidi ya bilioni 300. Aidha, katika kuthibitisha kauli yake kwamba anataka kujenga uchumi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ameajiri watumishi 6,000 ndani ya hizo siku 100. Wote mnashuhudia hata Mei Mosi ya mwaka huu Rais Samia Suluhu Hassan amewaahidi watumishi wa umma kwamba ifikapo mwakani ataongeza nini? Mishahara. Lakini kingine ambacho ndugu waandishi habari nyinyi mnaweza kama mkiwa aidha mkifahamu au mnakifahamu ni swala la bodi ya mikopo. Kulikuwa na retention fees na penalty fees ambazo zilikuwa zinaumisha watumishi wengi ambao walikuwa wamesoma kupitia bodi ya mikopo. Mama alilitoa hilo, na sasa hivi utakuta mtu alikuwa anadaiwa let's say milioni 9. Kutokana na huu msamaha alioweka mama, wakuta mtu anadaiwa milioni 9 imetoka hadi imekuja milioni 4. Sasa hii nayo inakuja kuongeza Uchumi, kukuza uchumi wa Tanzania, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaweza kwenda kuuza deni wakakopa wakaingiza hiyo hela katika uchumi. Lakini kwenye swala la kodi, mama kupitia kodi hii, kodi mpya ambayo jana nyinyi ni mashahidi, jana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametoa hela ya bilioni 22.5 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vipatavyo 150. Lakini pia ukamilishaji wa vyumba vya madarasa 560 nchi nzima. Miradi hii inaenda kutugusa wananchi moja kwa moja, lakini miradi hii inaenda kuchochea uchumi wa nchi kukua moja kwa moja.